10, 2020. Hatimaye tumekutana tena kwenye sekeseke za kimichezo. Sekeseke za michezo zitaendeshwa nami Abu Ramadhani Mwakioma ambaye nitakuendeshea mpaka mwisho wa gurudumu hili. Yale tulionayo kwenye sekeseke ya kimichezo pale Jangwani, Da Young Africans hatimaye kumekucha. Kumekucha kunani tena? Yanga leo asubuhi wameondoka kuelekea Shinyanga kujiwinda na mchezo wao dhidi ya Mwadui. Tumezungumza na Hassan Bumbuli ambaye ametueleza juu ya kikosi kilichosafiri. Tumsikilize Hassan Bumbuli hapa.
Sasa hivi waliopo ni 19 kwenye gari.
Pia Hassan Bumbuli ametoa ufafanuzi juu ya mchezaji wao striker mahiri ambaye anaongoza kwa magoli kwenye kikosi chao, David Molinga. Molinga ameonekana amegoma kusafiri na timu. Kumekuwa kuna maneno mengi ambayo yakizungumzwa mitandaoni, mara Molinga kupokea taarifa, mara nini nini, yamekuwa akizungumza mengi, lakini Hassan Bumbuli ametoa ufafanuzi wa hilo nalo.
Sisi mimi ndo afisa habari wa Yanga nimesema amegoma.
Mm.
Mimi ndo nimeongea na Wasafi kwamba amegoma, na nimesema kwamba nimegoma, nimesimuliwa.
Mm. Okay.
Amegoma, nimeshuhudia.
Okay.
Yaani ni kwamba ameitwa kambini jana,
Ndio. Ndio.
yeye hakuja kambini na hakukuwa na ufuatiliaji kwa sababu tulikuwa tunajua kila mtu alikuwa anaingia kwa wakati wake.
Mm. Mm.
Wachezaji wote wameingia kambini isipokuwa yeye.
Sawa sawa.
Asubuhi wakati tunaondoka tulia, mbona Molinga hajaingia kwenye gari? Watu wakaenda kuangalia vyumbani, hakuwa ameripoti.
Mm.
Akapigiwa simu na akasema sawa, najiandaa mnipitie.
Mm. Sawa.
Amejiandaa, anasema najiandaa mnipitie Shekilango.
Mm.
Meneja ndo akampigia simu, tumetoka hotelini tumekwenda mpaka Shekilango.
Mm.
Anapigiwa simu hapokei. Meneja akashuka kwenye gari kamfuata nyumbani kwake,
Mm.
kamgongea, kafungua mlango, bana twende na nini. Akasema bana, mimi siendi, hii jina langu sikulisikia jana, si nini.
Mm.
Yani akaanza kueleza sababu tofauti na ile aliyokuwa ameisema. Kwa hiyo definitely huyo mtu amegoma.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo taarifa ipo hivi.
Aha.
Kwa hiyo ila ana sababu gani au hana sababu gani, ziwe za msingi zisiwe za msingi, ikabidi sasa atakapokuwa amejieleza sio kwenye vyombo vya habari.
Tukiwa tumemsikiliza Hassan Bumbuli, huo ni ufafanuzi wa Hassan Bumbuli, amefafanua kiundani zaidi, lakini Molinga naye ametoa taarifa kwenye mtandao wake wa kijamii. Molinga amesema, nataka nikanushe ya kwamba nimegoma kusafiri na timu. Kwanza nataka niwakumbushe kitu pekee kilichonileta Tanzania ni mpira. Kazi yangu mimi ndiyo hiyo. Sasa kwa nini nigome kusafiri na timu? Tangu mazoezi ya timu yameanza sijawahi kukosa, na program zote za mwalimu nimekuwa nikifanya vizuri, lakini jana listi ya majina ya watu watakaosafiri imetoka, mimi jina langu halikuwepo. Sasa inawezekana vipi mimi nikagoma? Kama ndiyo hivyo, muulize coach aliyetaja listi ya wachezaji, ama muulize kocha aliyetaja listi ya wachezaji wake. Imekuwa tabia ya kila mara mimi hata kama sijafanya kitu kibaya, imekuwa ni Molinga. This is too much. Hayo ni maneno ya Molinga na ufafanuzi wa Molinga. Nani yuko sahihi sisi hatujui. Tukiendelea kusalia mitaa hiyo hiyo ya Jangwani, kwenye ufafanuzi wa Hassan Bumbuli ameendelea kufafanua kuwa kocha wao mkuu Luck Emel DJ Rack almaarufu atawasili leo mchana.
Yaani ni kwamba kocha atakapofika atakuja na Shinyanga, atakutana na msaidizi wake, atapewa programu ilivyokwenda na nini na nini, na atatrain na timu kesho na kesho kutwa. Yaani ndio matarajio yako hivi.
Huo ni ufafanuzi wa Hassan Bumbuli, amefafanua vizuri zaidi kwamba kocha atapofika kesho ndio ataweza kuungana na timu huko Shinyanga, ambaye ataondoka na mchezaji wao Bernard Morrison ambaye yupo Dar es Salaam hajasafiri na timu. Tukiwa tunatoka hapa nchini sasa tunaelekea kimataifa. Uga wa kimataifa una nini? Unazungumza mechi ya kirafiki ambayo ilikuwa imeandaliwa kati ya Manchester United dhidi ya Stoke City. Stoke City ya daraja la kwanza. Ilikuwa imeandaliwa mechi hii ya kirafiki kwa ajili ya kujipima ubavu ili kujiweka sawasawa na mrejeo wa ligi kuu ya Uingereza na Championship, lakini mechi hiyo imeahirishwa baada ya Michael O'Neill ni meneja wa Stoke City ambaye amepimwa amekutwa na virusi hivyo vya COVID-19. Tuendelee kusubiri taarifa kamili, wataendelea kuzitoa wenyewe Stoke City. Na hizo ndo sekeseke za kimichezo ambazo tulikuwa tumekuandalia leo. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata kila kinachojiri kupitia Bona TV. Asante.